BASATA, Baraza la Sanaa la Taifa. Kwa hiyo nitakapokutana na wenzangu sio kitu cha mmoja mmoja, ni kujadili, kuweka hoja mezani na kuwapa mwongozo au maelekezo jinsi gani uongozi mzima wa BASATA ufanye. Sisi tuko pale juu kwa sababu hiyo, na sisimamii sanaa ya filamu tu. Nikiwa pale nasimamia sanaa zote, uchoraji, uchongaji, uigizaji, uimbaji, chochote kinachohusu sanaa, mimi jukumu langu kubwa kusimamia nikiwa pale. Kwa hiyo si kazi ndogo na sio heshima ndogo niliyopewa na Mheshimiwa Waziri. Yeah.
Labda tayari kazi ishaanza.
Imeshaanza. Yeah.
Na huu baada ya kupokea huu ujumbe wa kuteuliwa, of course ulirudisha majibu.
Well, yeah, nilikubali kwa sababu ukishakubaliwa, ukishaombwa au ukishateuliwa kuna kukataa ama kukubali, kwa sababu amekuteua tu.
Rudisha.
Umeona? Unaangalia ninachoteuliwa ninakiweza, nitakiweza. Umeona? Basi unajiangalia na muda wako, kwa sababu usichukue tu madaraka ambayo hutakuwa na muda wa kuyafanyia kazi. Nikiangalia muda wangu naweza kujigawanya, na nimejibu kwamba niko tayari kutumikia na nitafanya kazi kwa uweledi mkubwa sana.
Ushawahi kutuma maombi yote labda kutaka uongozi BASATA au
Hapana, zile nafasi sio za kugombania. Zile nafasi za kuteuliwa.
okay, labda neno la mwisho kwa wasanii ambao wanakuangalia sasa hivi, labda unawapa matumaini gani?
Ndio.
Kwa sababu kuna vitu ambao wasanii wamekuwa wakilalamika sana.
Well, niwape tu matumaini wasanii ambao walikuwa na kero.
Yeah.
Niseme tu naitwa Single Mtambalike. Najua kero nyingi sana za industry ya filamu. Sisi kama watu wa filamu nyingi sana. Na wenzetu wa muziki nazijua baadhi ya za kwao, na wachoraji, wachongaji, tasnia nzima, yani sanaa na utamaduni wa Tanzania, najua kero zikoje, na lakini za kwetu za filamu nazijua zaidi. Kwa hiyo wategemee mchango mkubwa sana kutoka kwangu, na naahidi kwamba sitawaangusha.
Okay, asante sana, tunashukuru.
Asante.